Target yangu kuu ni kutaka kusimamisha huo msemo, na huo msemo pia una maana nyingi tofauti tofauti, na una uwezo pia kuingia katika kila tendo ambalo mtu analifanya. Kacheza unapochezaga inaweza kasimama. Lakini pia hata ukilicheki ile neno jinsi lilivyokaa, haliko kimapenzi, halipo katika, yaani mtu ukisikia kama ukimwambia bwana hii nyimbo ndio inaitwa hivyo, maana yake hawezi kuipata idea kwa haraka haraka mtu kazungumzia nini. Na ndio kitu ambacho binafsi nasemaga kuwa hiyo ndio target yangu kuu, ni mbele ya mashabiki zangu, kwa sababu napenda kufanya kitu ambacho kwanza kiko tofauti. Lakini kizungumzia Kacheza Unapochezaga ni ngoma ambayo imeelezea vitu vingi ambavyo vinahusiana na maisha yangu binafsi, kupotea kwangu katika game, kurudi kwangu katika game, na maisha ya sanaa ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi ambacho mimi sipo katika game, na maisha ambayo pia nimeyakuta ndani ya sanaa. Kacheza Unapochezaga ndio inaelezea kitu kama hiko. Ingawa ile neno lenyewe ukilisikia ni kama fumbo fulani hivi.
Yeah, ni kama fumbo, nilikuwa nakuja huko kama fumbo, ni dongo ama ni kila mtu acheze pati yake au ni nini?
Yep. Hapana. Sijui itakaaje, kwa sababu naamini kuna watu wakisikiliza naamini itawakwaza.
Yeah.
Hilo naliamini. Kuna watu itawachoma hii kazi, kuna watu wataumizwa na hii kazi, pengine kuna watu wanaweza katia nia za kutafutana, lakini naomba tusifike huko. Lakini point yangu kuu ni kuufikisha ujumbe, lakini nachokiamini kwamba kila ambacho nimekiongea humu ndani ni cha ukweli. Hiko ndio ambacho nakiamini. So ukiumia umia, lakini hali halisi ndio iko hivyo. So tusitafutane.
Okay. Okay. Inatoka ni audio peke yake na audio imefanyika wapi labda?
Tuko na audio, tuko na video pia. Na audio tumefanya kwa Mazuu, na video tumefanya kwetu studio, na vyote viko mkononi kwa wakati huu. Sina tambulisho ujio wangu rasmi kwa wakati huu. Yep.
So unaposema rasmi sasa tuchukulieje kwamba sasa hivi ndio titi futata, ni kwamba hamna ile, yani ile kukakaa nini, hiyo ikoje?
Wakati huu studio yangu naamini kuwa na ngoma nyingi za kutosha. Takriban ngoma ambazo nimeziandaa kwa awamu yangu ya mwanzo, na ngoma takriban kama zisizopungua kama 18 hivi ambazo nimeziweka tu. Hizi ni toleo langu la mwanzo. Ingawa pendekezo la kutoka Kacheze Unapochezaga ni kwamba tulikaa watu wengi kujadili bwana kazi ipi itoke katika kazi tatu ambazo tuliziteua za mwanzo. Katika kazi 18 tulizitoa kazi tatu, tukasema tupigeni kura moja wapo itangulie. Katika kupendekeza, ipo ambayo ilipendekezwa tofauti na hii Kacheze Unapochezaga. Kulingana na hiyo nyimbo jinsi ilivyo, watu wamesifia ni kali kupita maelezo, lakini wakasema Kacheze Unapochezaga neno ambalo lina uwezo kukaa kwa urahisi mdomoni mwa watu. Lakini pia pamoja na hivyo ni nyimbo ambayo nimeelezea mfumo wa maisha ambao nilivyo kipindi ambacho nipo ndani ya sanaa, nilivyopotea, kurudi kwangu na maisha ya sanaa yaliyokuwa yanaendelea. Kwa akasema ni bora hii itangulie kwa sababu inatambulisha ujio wako, lakini baada hapo misumari yako utaendelea nayo kama kawaida. So na ngoma nyingi mfululizo zinakuja msimu huu.
Okay.
Yep.